Nasikia ati ng'ombe imekunywa busaa. What? Na ni wakati nilikuwa nauliza wakaniambia hapana, hapo tulikuwa tunataka sherehe tu. Na kwa kimila yetu mpaka watu tunatengeneza kasherehe kidogo busaa, watu wakuja wakishangilia.
Will you keep quiet?
Na sasa wakati naona wasema hapana, ng'ombe sasa imekunywa busaa. Sasa bado tujaribu kuiamsha tuone. Wakati tulijaribu kuamsha hii ng'ombe lakini haikuwa na nguvu. Nashangaa sana kwani siku hizi hata ng'ombe nastuka ng'ombe ikunywa busaa kumbe inaisha nguvu hivi.
Kila kitu ilikuwa imesimama. No digestion, no nothing.
Na alipoipata pombe hiyo aina ya busaa, hakuchelewa pale alipozibugia lita 40 za pombe hiyo ya kienyeji.
Producer, Chai.
Kuja kukakua ng'ombe, Nikaipata iko unconscious.
Continue.
You are a foolish man.
Hakuna kuamka. Iko na plot, digestion imefail, kila kitu imefail.
Tuko mbaya.
Imekuwa na paralysis ya miguu.
Oh, Elisha Bwela.
The four limbs. Na ikawa hali ya dharura kuishughulikia kama an emergency case. Hiyo busaa I suspected iko na content ya alcohol ndani.
Mtazamaji.
Pull up, pull up.
Iko na content ya alcohol ndani.
Jesus.
Good luck.
What?
Mahali ng'ombe ilikuwa na hali yake ilikuwa mbaya sana. Unfortunately, as I'm talking, ng'ombe imeanza kula, fahamu imerudi.
Athari zake zilikuwa kuishiwa nguvu tangu alipoibugia pombe hiyo siku 4 zilizopita.
Ameuma sehemu zake za siri mpaka zimeanguka chini.
Sema kimeumana.
Mwenyewe ameokota, amerutisha na ameshona na uzi ya kushona viatu.
Rudia tena.
Mwenyewe ameokota, amerutisha na ameshona na uzi ya kushona viatu.
Aya ya salale.
Naambia huyo mama mwenye alifanya hiyo kitendo asijaribu kurudia tena.
Yeye ni mama Malkia.
Panataka machezo kama hiyo mara ingine.
Dada alikuwa anapikana na kaka yake.
Continue.
Vile niende kukataza hiyo vita, ndio huyo dada akaniuma hii.
Unamaanisha nini?
Akaniuma kunyuma. Nilijaribu kujitetea lakini sikupata vile naweza jitetea. Vile waliachana na gaga yake, alikuja tu kwangu na akaniangukia. Sasa mimi nilishtukia tu nyuma, niko chini. Nyuma imekuliwa.
What?
Baada ya hapo nilienda nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu nikatoa longi. Kila chenye niliona hapa iliniudhi.
Na bado ngoja.
Nikasema ya kwamba wache mimi mwenyewe punde ifunge mkia yake. Nikafanya nini? Nikaanza kuchishona kurudisha hiyo mali ndani.
Majina anaitwa Batista Waswa.
Rudia tena.
Naitwa Batista Waswa.
Mama yangu.
Ni CHV wa hii area.
Naitwa Joseph Mnyemba Makoha.
Oh, Jesus.
Hii poma ni ya kukaa yangu.
Best wa Roma, chief wa Sirare.
Waluya.
Nimekuja hapa naona nyinyi ni wengi sana.
Askari wamejaa. Wengine wako na snitching dog.
Kusema ukweli, kazi yetu kama walimu tunaifanya, lakini mwisho wa mwaka ukifika watoto wetu hawapiti mtihani.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mambo ya uchawi.
What?
Katika hii area.
Ruti yako tukuja.
Tumekuja kujua ya kwamba watoto kumbe hawapiti mtihani kwa sababu ya mambo ya uchawi katika hii area.
Kwa Mungu niko kasho, kwa satani niko permanent.
Hey! Jesus.
Mtu mwenye alileta hii dawa, tunaomba Mungu naye amchome kabisa.
Tumeaibishwa na sisi wa mama.
Unamaanisha nini?
Tafadhali kama umefanikiwa mwanaume mzuri ambaye ako na fedha.
Ruti yako tukuja.
Kama umefanikiwa mwanaume mzuri ambaye ako na fedha. Na wewe unatamani wanaume wa watu.
Vile kuna sura ngumu.
Haya ya salale.
Chanzo cha hiyo maneno ilikuwa tu walizozania kuhusu ugali.
Ruti yako tukuja.
Walizozania kuhusu ugali.
Waluya.
Ila tu yani nipatie hii ugali yote nikule.
Rudia tena.
Nipatie hii ugali yote nikule.
Kwa nini ninyimwe? Chai.
Naye baba akasema sijashiba, wacha ukuleko kidogo nami nikuleko tena.
Nakula tu mdomo mmoja na mimi naenda kazi.
Rutu nawe kwanza ndio kuja.
Mtoto akaokota jembe na akaanza kumkatakata.
Jesus my.
Wanamwambia kunywa bila kupumzika, bila kuweka chini.
Ruti yako tukuja.
Wanamwambia kunywa bila kupumzika, bila kuweka chini.
Jesus.
Sasa huyu mtu alikuwa na flash na anaweka chini tena wanamuongezea ingine.
My God.
Sasa kijana wangu alikunywa tatu.
Guy.
Continue.
Godwin made it to the last four.
Huyu ni shetani.
Inasemekana chupa tatu. Nasikia ni tatu. Ndio akapewa 500.
Haya ya salale.
Kama unaenda kunywa, hakikisha kitu kiko tumboni.
Sikuwa najua.
Wage maji. Pombe tu hii hata ukipimia mtu hautaki hata yanguke chini hata kidogo.
Ilikuwa kwa njia ya miujiza.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba ina ukali wa aina ya juu.
Good.
Mtu akipitisha kiwango si uachie hapo.
Jameni tafadhali.
Sema kimeumana.
Na bado ngoja.
Sasa wengine walishindwa wakapatiwa tu 100 100.
Ilikuwa huko Mamboleo na alafu na nini pombe mbili hapo. Alafu hiyo moja nyingine akakufa hiyo.
However, a lady who was the runner-up in the contest is now said to have gone mad.
Aha.
Hatutaki kujua hiyo miungu baba yao.
Jesus.
Miungu mwana, miungu mama, ama hiyo miungu takataka.
My heart black. I'm a wicked man.
Nimekucha mbio mbio kufika kweli, watoto ndio hao natoka wakienda nyumbani wakilia machozi. Kukucha hivi kuingia ndani ya keti.
What? Ruti yako tu.
Kukucha hivi kuingia ndani ya keti.
Oh, Jesus.
Kweli nimeona kama vilio.
Unamaanisha nini?
Nimeingia kwenda huko kwa choo kuangalia choo, choo zimeanguka. Kukucha kwa mataraza.
Wewe.
Kukucha kwa mataraza. Kukucha kwa mataraza.
Waluya.
Tunaangalia matarasa naye watoto wanakaa chini. Watoto hata wengine hata matuti simewauma. Tunaomba Charles Omukota ako wapi? Sisi tuko Uganda ama tuko Tanzania ama tuko wapi?